Watu wa Newala wanaona kwamba hii shimo la Mungu kama ni zawadi tumepewa na Mungu, ndio maana wanaita shimo la, mashimo yako mengi, lakini hili inaitwa shimo la Mungu, kwamba Mungu alitupa zawadi Newala ya shimo hili. Zawadi kwa nini? Kwa maana ya kwamba kwetu huku shaula mambo ya barabara bado na nini, utalii ndio kwanza sasa unaanza kushamili. Ile ni kivutio cha utalii. Mara nyingi watu wengi wanakuja kuangalia, lakini hasa hasa wasomi wa vyuo vikuu, hasa wasomi wa jiografia wanakuja mara kwa mara kuja kuangalia shimo hili, labda kujua lilianza anzaje, je, ilikuwa ni volcano, je, ni kitu gani, watafiti kwenye mambo ya somo ya jiografia. Lakini watu wengi wa Newala kwa sababu wanaona hili ni jambo, ni kitu cha ajabu na wanaamini ni shimo la Mungu, basi wanaamini wazazi wetu tangu wakati huo kwamba Mungu hayuko mbali na shimo hili. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanakuja pale kutambika, kuomba dua, kusali kwa kuamini kwamba lile ni shimo la Mungu. Kwa hiyo ukienda kuomba kule shimo la Mungu, tunaenda wapi? Hospitali. Ukienda kusali shimo la Mungu, unasali karibu na mahala ambako mzee anaishi.
Na sisi kama halmashauri bado tuna jukumu ya kuendelea kulitunza hili shimo, kwanza kwa kupanda miti ili mmomonyoko wa udongo usiendelee katika maeneo ya makazi ya watu, kwa sababu liko karibu sana na maeneo ya makazi ya watu. Upande huku kuna shule ya sekondari, hapa kama tunavyoona tuna kituo chetu cha redio. Kwa hiyo upandaji wa miti huo unafanyika kwa awamu tofauti tofauti ili kuhakikisha mmomonyoko wa udongo usiweze kuathiri miundombinu mingine. Lakini pia tuna jukumu pia ya kulitangaza hili shimo kwa sababu ni eneo ambalo ni mzuri sana. Tena hapo ikifika muda wa jioni unapata upepo mzuri, unapata view mzuri kama inavyoonekana. Kwa ni eneo ambalo mtu anaweza akaja akarelax, lakini akaja kupata pia historia ya hili shimo. Hapa tunazo historia, kwa mfano yupo kijana mmoja aliwahi kudumbukizwa humu akiwa mdogo kabisa, lakini kwa maajabu ya Mwenyezi Mungu aliokolewa akiwa hai kule chini na mpaka sasa hivi yupo katika masomo yake anaendelea. Lakini pia tunao wataalamu wa tiba asili ambao pia huwa wanafika katika ile eneo na kuingia hapo chini kwenda kupata dawa za asili ambazo zinawasaidia wananchi mbalimbali katika magonjwa. Mwana. Lakini pia kuna kipindi hapa wakati wa masika ule ukifika, kuna mvuke unatoka hapa na unakuja kutanda eneo zima hili la Newala. Kwa hiyo tunaamini kuwepo kwa maajabu hayo, lakini kuwepo kwa historia hiyo ndio kunalifanya ile eneo sisi tukaliita ni shimo la Mungu, kwa sababu mpaka sasa tunalitegemea kwa shughuli mbalimbali. Wako babu zetu zamani walikuwa wanafanya matambiko hapa kwa ajili ya kuomba Mungu mambo mbalimbali na yanafanikiwa. Kwa hiyo kwa historia hiyo ndio tukalipa jina kuwa ni shimo la Mungu. Ni